Uhali gani mtazamaji wa Kajenjere TV? Burudani ni nyingi, si ndio? Hali ya hewa kwenu unasemaje? Sisi kwetu huku tunamshukuru Mungu japokuwa kipupo kimetaradadi. Naitwa Mjumbe wa Burudani, aliye nyuma ya kamera naitwa JB, mtaalamu mwenyewe Mbirikimo anashuti kama ambavyo unaniona hapa. E bwana, niko na Chado Master, mtaalamu huyu. Kuna maigizo mengi sana umekuwa ukimuona huko. Wewe shabiki yake kutokea Kenya, shabiki kutokea Uganda, una lipi la kusikiliza leo hapo? Unataka kufahamu nini? Basi yote ambayo unataka kufahamu utaenda kufahamu kutoka kwake. Mimi ni Mjumbe wa Burudani. Mzee wangu, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi mchana wa leo.
Au sio? Kumbe tofauti na kuigiza kule unavyokuwaga na ile na cast yako hivi na hivi, kumbe unakuwaga ni mpole tu, mfano wa dini kama ambavyo nakuona. Safi.
Sana, mimi nashukuru Mungu ni mtu ambaye anaijua dini, nafanya sana dini. Na sifa yangu nyingine ambayo watu hawaijui, ni mshauri mzuri sana wa maisha.
Aha.
Yaani naweza nikakushauri maisha tu, yaani naweza nikakushauri wewe na ukinifuatisha mimi unafanikiwa.
Nikajua mahusiano. Basi inawezekana una chembe chembe fulani hivi za utabiri.
Hapana, ni ushauri tu.
Ushauri.
Ushauri tu.
Au sio? Shukrani sana. Chado, leo nataka nifahamu kutoka kwako. Umekuwa ukifanya maigizo mengi na cast nyingi sana unaigiza. Unapendelea cast gani kuifanya? Yaani ukiwa unaigiza cast ya uchizi, ya mapenzi, ya baba, ya mjomba, ndo una enjoy zaidi kuifanya. Cast gani ambayo una enjoy zaidi?
Kusema ukweli bwana, mimi binafsi ni mpenzi wa story nzuri. Huwa si enjoy cast. Yaani ukiniletea au nikiandika hivi story ya aina yoyote ambayo ni kali, huwa nikicheza na enjoy.
Kwa maana kwamba cast yoyote lakini story iwe tamu.
Iwe tamu, huwa na enjoy kwa sababu na ndo maana mimi unaweza kuona kwenye channel yangu nimecheza uhusika wa aina nyingi sana mpaka watu wananikoma.
Ndio maana nikakuuliza hivi.
Yaani watu wamenizoea mimi kwa Mkojani nimetambulishwa Msela, si ndio? Nikacheza hivyo muda mrefu sana, watu wakajuaga nacheza hivyo. Lakini nilipofungua channel yangu nilikuwa nataka niwaoneshe watu kuna namna nyingine mimi naweza nikacheza. Si ndio? Na nashukuru Mungu nimecheza na mavitu yameenda mtaani fresh kabisa, nikiwa nimecheza comedy, nikiwa nimecheza tajiri labda, nikiwa nimecheza mtu tu wa kawaida, baba wa familia hivi fresh kabisa. Yameenda vizuri mtaani, mamovie kama Mtegoni, Swaumu Ngumu na saizi Problem. Sio msela kabisa, lakini ana bust huko mtaani, anafanya vizuri.
Fanya vizuri. Kwa hiyo wewe ni story nzuri na kufanya ucheze kile ambacho.
Story nzuri ukinipa mimi nacheza vizuri na enjoy kabisa kwa cast yoyote.
Ikitokea sasa hivi mtu akakupa nafasi kutokea huko ambapo ulipo YouTube, akupe nafasi kwenye filamu yake au matamthilia yake, inabidi awe na milioni ngapi za kumchukua Chado?
Tunazungumzia soko gani? Kwa sababu
Soko la sinema, Azam TV, kuna sinema zetu, DSTV, Maisha Magic Bongo, mtu anataka kuchora tamthilia ama filamu.
huko tutaongea tu, apige simu na namba zangu zipo. Zipo YouTube, namba zangu YouTube zipo pia, za kama una upo kibiashara namba zangu zipo. Instagram zipo, tuwasiliane.
Kwa maana kwamba unafanya hivyo.
Nafanya vyote. Nafanya vyote. Ni makubaliano tu, ila kila kitu nafanya.
Geng yako inafanya vizuri, ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri. Nataka nisikie leo kutoka kwako Chado. Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo pale ambapo mnakuwa mnafanya kazi? Kwa sababu naamini kwenye kufanya kazi kuna kukwaruzana, kuna kugombana, sometimes wewe ndio kiongozi unaweza kumwambia bwana hapa hiyo siitaki, mtu akabisha. Ipoje kwenye kufanya kazi?
Changamoto zipo. Lakini changamoto kubwa ni watu ambao mimi nafanya kazi asilimia kubwa sio walikuwa bado hawajaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nakutana na changamoto, lazima niwaeke sawa, nipambane sana. Yaani kile kitu ambacho unachokiona kizuri nyuma yake ni kwamba nimepambana sana. Hiyo ndo changamoto kubwa, lakini baada ya muda fulani mimi nafikiri watakuwa sawa. Hiyo kuamka asubuhi kufanya kazi kwa bidii, hiyo siwezi kuita changamoto. Hiyo ni sehemu ya kazi.
Kazi.
Lazima uamke asubuhi ushuti mapema kabisa kabla watu hawajaamka kukupigia kelele.
Kelele, mali imepita lori.
Wanapiga kelele na kuna wale wazee wa nani wale.
Tunauza machuma chuma.
Macho. Au nimepita kana kile dio kile sio?
Ndio sumu ya panya wale na watu wa kushuti hawapatani.
Okay, kwa sababu inachukua.
Lazima uchukue sauti. Yaani ukisikia tu unaanza hapo action. Tunauza machuma. Wewe nani wewe? Zima bwana wewe. Yaani tuna ugomvi nao.
Unaharibu. Asi.
Ndio iko hivyo.
Sawa, Chado, ikitokea sasa hivi mtu umemkuza kwenye gang yako, amekuwa amefikia sehemu fulani level ya ukubwa na anafahamika, alafu akatoka kwako kama ambavyo alifanya Chandimu kwa Mkojani Gang kutoka kwako, waga inakuumiza kiasi gani?
Inashusha kiasi fulani, yani inakata mudi kiasi fulani, lakini kutoka kuepukiki. Yani kutoka kuepukiki. Kutoka sehemu kunaletwa na sababu nyingi sana tofauti tofauti. Inaweza ikawa huyu alitoka hivi, huyu akatoka na sababu hii, yule akatoka vile, huyu akatoka na sababu hii. Ugomvi wa mapenzi, pesa, changamoto, sijui umeelewa. Vitu vingi vinafanya mtu atoke sehemu moja kwenda nyingine. Lakini kutoka sehemu moja kwenda nyingine ndo sehemu pia ya ukuaji kama utakuwa unajiweza, kwa sababu mwingine anatoka kwa kuona mbona hapa nilipofikia najiona ndo hapa hapa imefika. Yaani hata hapa tufanye kitu gani mimi ndo najiona hapa hapa, lakini kuna kitu ambacho ninacho. Huenda peke yangu kikafika mbali, ndo unamkuta mtu anatoka anaenda kuonesha kile kitu ambacho anacho.
Sasa tumalize na hili, unamwambia nini shabiki yako ambaye anakutazama hapa, lakini pia maandalizi, maana problem inakaribia kuisha, eh? Unaimaliza hivi karibuni, una kesho, eh?
Kesho.
Kuna kitu gani kipi ambacho kinakuja kupitia YouTube channel yako?
Kwa shabiki yangu ambaye anafuatilia YouTube channel yangu, kwanza nakushukuru sana kwa kufanya mpaka hapa nilipofika. Channel yangu ni mpya, lakini imefanya maajabu makubwa sana ndani ya miezi 6. Problem imekwisha. Kesho nafikiri tutaweka episode ya mwisho kabisa. Na baada ya problem kuna jambo lingine zuri zaidi linakuja kama kawaida yetu. Hatujulikani tunakuja kwa mtindo gani, kwa staili gani. Sisi mikono miwili, yani haueleweki wa kushoto wa kulia, zote unachezea. Sijui unaelewa, hatueleweki tunatumia mguu gani, hatueleweki tunatumia mkono gani, vyote unachezea. Kwa hiyo kikubwa ni kutulia, Chado Master Film pale, subscribe, kuna vitu vizuri vinakuja. Kikubwa mimi nawapenda tu kama mnavyonipenda.
Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani, hii ni Kajenjere TV. Endelea kufuatilia burudani. Karibu.